Na mtazamaji, tuwie radhi kwa kucheleweshea taarifa hizi kutokana na hitilafu za mitambo, lakini kufikia sasa kila kitu kipo shwari, na popote ulipo natumai hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Kumbuka kwamba runinga ni ya Undugu. Yajayo ni vidokezo.
Rais William Ruto atoa tahadhari kwa wakosoaji wake kuwa hawatalemaza ajenda yake kwa Wakenya.
This country is making progress and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward.
Kamati ya masuala ya kigeni ya wapiga msasa mabalozi wateule, huku aliyekuwa waziri wa ICT akikataa uteuzi wa rais.
I wish to inform you that I will not appear before the said committee at the time and the venue specified for the approval hearing. This has been occasioned by my personal and compelling family matters, which matters, after taking into consideration, will not allow me to take up the position of the High Commissioner to Ghana as nominated by His Excellency the President on 19 November 2024.
Muungano wa wauguzi nchini watishia kugoma iwapo serikali haitatekeleza mkataba wao wa kurejea kazini.
We are saying enough is enough. We are a profession, we are independent, we are able to function and regulate ourselves through the Nursing Council of Kenya. And for information, it's only nurses in the world that has got an international body recognized by WHO, recognized by United Nations. Sasa hii wengine hata hawana body, wanakuja kuregulate sisi namna gani?
Na katika makala ya Undugu na Elimu, shule zilizotia bidii masomoni mwaka 2024 zasherekea ufanisi wao.
Students who scored C plus and above were 437.
I was expecting an A, but I wasn't expecting an A of 84, but I got an A of 84, so I thank God. And I'd like to be an oncologist in future.
Mie wako Sebastian Maria, leo hii ni naye Carol Nyambura kwenye meza ya lugha ya ishara. Longa nami nambari 0782705705, unaeleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kama Undugu TV Kenya, TikTok tunapatikana kama @UnduguTV. Leo hii taarifa nilizonazo ikiwemo taarifa ya Ruto, ajenda yangu haitalemazwa, ikiambatana na taarifa ya ODM kung'ang'ania uongozi mwaka 2027 na taarifa ya Muthoni kwamba HMPV haiko Kenya. Naanza na taarifa ya Ruto ambapo Rais William Ruto ameapa kuwa kamwe hataruhusu wakosoaji kuzuia ajenda yake ya maendeleo kwa Wakenya. Rais Ruto ambaye yuko katika ziara ya siku 3 katika eneo la North Rift ameeleza kwamba utawala wake umefanya maendeleo makubwa katika miradi ya maendeleo kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, Rais amesema Wakenya wanapaswa kufahamu kuwa taifa linaelekea pazuri. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili mtawalia, Rais William Ruto amekita kambi katika ngome yake ya Bonde la Ufa katika kile kinachoonekana kama juhudi za kurejesha ushawishi wake maeneo tofauti nchini.
Wananchi wa Kesses hamjambo.
Rais na kikosi chake wakitua maeneo ya Kesses na Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo alizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais akitumia nafasi hiyo kuwatahadharisha wakosoaji wake kuwa hatakubali yeyote kulemaza ajenda yake ya maendeleo kwa Wakenya.
So let me tell the country that this country is making progress and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward.
Mheshimiwa Rais pia amesema tuwache mambo mengine yote, tukiungana tufanye maendeleo ya nchi yetu na tubadilishe uchumi wa Kenya.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah naye akiahidi kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya atatembezwa hadi nyumbani kwake ifikapo mwaka wa 2027 iwapo hatasitisha siasa za kuwagawanya Wakenya.
Wale wa kuchochea, si mnawajua? Si hata kuna wengine walikuwa na vyeo kubwa, si leo wako nyumbani?
Si iko wengine tu gavana hapa tunasikia wanapiga piga kelele. Tuwatembeze, tusiwatembeze?
Rais Ruto, ambaye serikali yake imepokea upinzani mkali katika siku za hivi karibuni na haswa kutoka kwa wanarika humu nchini, akiwakumbusha Wakenya kuwa taifa linaendelea kupiga hatua kimaendeleo huku uchumi wa kitaifa ukiendelea kufufuliwa.
Wachana na wale wako wa mitandao, wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu.
Rais aidha ameshabikia hatua ambazo zimepigwa katika sekta ya elimu, akisema ndiyo sababu kuu ya matokeo bora katika mtihani wa KCSE wa mwaka jana uliotangazwa hapo jana.
Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa, vile tulikubaliana pamoja na nyinyi na tukasema masomo ya watoto wetu tuweze kusimamia vizuri. Pale nyuma kulikuwa na taharuki, watu hawakujua hii CBC itaenda wapi, na nikaweka jopo maalum ikapangua mambo ya CBC mpaka tukaweka taratibu ya sawasawa. Leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya hiyo mpango yetu, tumeajiri waalimu 76,000 wapya wa kufundisha watoto wetu. And that is why we have better education outcomes this year. Ile mtihani ilitoka jana, watoto wetu wamefanya bora kuliko mwaka uliopita.
Viongozi serikalini walioandamana na rais na waliotolewa katika chama cha ODM wakionyesha kuridhishwa kwao na hatua ya rais kumuunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika safari yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Mary Kyalo, Undugu TV.
Chama cha ODM kimetangaza kuwa kitakuwa na mwaniaji wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama vyama vingine. Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna akizungumza na wanahabari amesema kuwa kwa sasa wanahifadhi maoni yao kuhusu uchaguzi huo. Sifuna ameongeza kuwa kama viongozi wa chama cha ODM wanazingatia masuala yao na wanajitahidi kujiimarisha ili kushinda kiti hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
This is also the year that the Africa Union Commission will decide on its next chairperson, and we continue to wish our party leader, whom as you know is contesting the seat, all the best in his quest. We have no doubt that he will bring it home for all Kenyans and for Africa. Given the significance of the year ahead, we want to assure our members and the public at large that ODM shall remain a force for good. We shall remain the foremost defender of democracy with all its attendant freedoms and full participation of the people, transparency, good governance, justice, fairness, and equity. These are the values upon which this party was founded and must remain our guiding star in all engagements with issues affecting the people. We call on all our members to remember that ODM remains a distinct political party in competition with all others to win power by democratic means. To this end, we must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums of our competitors. We are aware there are court orders in place stopping the empanelment and want to urge the judiciary to expedite the resolution of these cases as a matter of national urgency. The by-elections aside, the new commissioners will require time to settle in and begin preparations for the 2027 general election.
Aliyekuwa waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano ICT Margaret Nyambura Ndung'u amedinda kuchukua uteuzi wa Rais William Ruto kuwa balozi wa Kenya nchini Ghana, akitaja sababu za kibinafsi na kifamilia. Ndung'u aliyekuwa ameratibiwa kufika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni kwa mahojiano leo hii alikosa kufika na badala yake kutuma barua ikitangaza uamuzi wake. Kamati hiyo hata hivyo iliendelea kuwapiga msasa wateule wengine kama vile Andrew Karanja anayetumwa Brazil, Ababu Namwamba atakayewakilisha Kenya UNEP na Nur Gabu anayetarajiwa kwenda nchini Haiti.
Wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo ya bunge la kitaifa kuhusu ulinzi, ujasusi na masuala ya kigeni alitarajiwa kuwa aliyekuwa waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Margaret Nyambura Ndung'u. Hata hivyo, Margaret Ndung'u hakufika kwa usaili huo na badala yake aliamua kutuma barua ya kuelezea sababu zake za kukataa nafasi hiyo ya kuhudumu kama balozi wa Kenya nchini Ghana.
I wish to inform you that I will not appear before the said committee at the time and the venue specified for the approval hearing. This has been occasioned by my personal and compelling family matters, which matters, after taking into consideration, will not allow me to take up the position of the High Commissioner to Ghana as nominated by His Excellency the President on 19 November 2024.
Kamati hiyo hata hivyo iliendelea kuwapiga msasa wateule wengine, aliyekuwa waziri wa michezo na masuala ya vijana Ababu Namwamba, ambaye ameteuliwa kuwa mwakilishi wa Kenya katika mashirika ya Umoja wa Mataifa UNEP, akianza kwa kuweka wazi kuwa thamani ya mali yake ni shilingi milioni 500.
I believe I'll not be walking into a space that I'll find strange or new. I'll walk into a space where I am well familiar. I'm also familiar with a large number of our foreign service. And so I believe that I am ready to serve.
Namwamba akipinga madai kwamba kuchukua wadhifa huo kutakuwa sawa na kushushwa ngazi, ikizingatiwa kuwa alikuwa waziri wa michezo.
And Martin Luther King says that if it is your commission, if it is your commission to be a street sweeper, that is what God has ordained that you do with your life. Sweep the street so well that even the hosts of heaven would have no choice but stop and wonder and marvel and say, "Behold, there lives a street sweeper here."
Wengine waliofika mbele ya kamati hiyo walikuwa aliyekuwa waziri wa kilimo Andrew Karanja anayetarajiwa kuelekea nchini Brazil na Noor Gabo atakayeelekea nchini Haiti iwapo tu ataidhinishwa, nao pia wakitetea uteuzi wao vilivyo.
And I, Chairman and honorable members, I would like to state here that I'm a Kenyan citizen and a law-abiding citizen, and I respect authority. And when His Excellency the President assigns me to an assignment, I always do. I agree 100% that obedience is very important.
Kuanzia Jumatatu juma lijalo, mawaziri watatu walioteuliwa watakuwa kikaangoni wakihojiwa na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uteuzi, wateuzi hao wakitakiwa kueleza ufaafu wao kuhudumu serikalini.
Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya imekanusha ripoti ya mlipuko na kuenea kwa virusi vya homa ya HMPV ambavyo vimeathiri Uchina. Akizungumza na waandishi wa habari, Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaalamu Mary Muthoni amesema kuwa nchi haiko kwenye hatari yoyote kwa sasa, akisisitiza kwamba virusi hivyo sivyo vipya nchini. HMPV kama inavyofahamika imekuwa ikienea nchini China na sehemu za India, hasa kwa sasa ambapo kuna msimu wa baridi.
While Mpox is still with us, we have had heightened surveillance at the border points, which is continuing as at now as we are speaking. Every of the entry points, everybody, every traveler is screened at JKIA, at Kilindini Harbour, at Malaba border. So at any point of entry in Kenya, we are screening people. We are also able to sensitize members of the public and especially stakeholders from around there, hoteliers, the long, long distance truck drivers, and any other stakeholder who uses the border points at any given time, because it is the high time that we also heightened our own security system, not just for this, but equally for other emerging issues that may occur at any given time. So we ask members of the citizens of the country to ensure that they take care of themselves, ensure high levels of hygiene are kept, wash hands at all given time, have Respiratory etiquette. You know, if you're coughing, it is good to cover your mouth, either with your handkerchief or with a napkin, or ensure that you're able to cover with your elbow, as we have been taught even at junior school. And it is important to equally seek medical advice.
Haya, shule mbalimbali zilizofaulu kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2024 zimesherehekea siku ya leo, walimu wakuu wa shule husika wakibaini kuwa bidii ya wanafunzi na ushirikiano wa walimu na wazazi imewafanya kutia fora. Katika kaunti ya Makueni, shule za wasichana zilionekana kufanya vyema ikilinganishwa na shule za wavulana. Shule ya wasichana ya Mbooni ikipata alama ya wastani ya 9.4 ikifuatiwa na shule ya wavulana ya Makueni kwa kupata alama ya 8.8. Shule ya wasichana ya ABC Mbitini inayofadhiliwa na kanisa la ABC ikiandikisha matokeo ya kuridhisha ambapo wanafunzi 215 wakipata alama ya C kuongeza na kujipatia nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja. Isaac Musyoka anatuarifu.
Mara tu baada ya waziri wa elimu Julius Migos kutangaza matokeo ya KCSE mwaka 2024 hapo jana, baadhi ya shule zilipokea matokeo bora katika mtihani huo, wengi wa walimu wakuu akiwemo mwalimu mkuu wa shule ya Machakos Benson Mano wakibaini kuwa bidii za wanafunzi na ushirikiano wa walimu na wazazi ziliweza kuwapa matunda haya.
I can attribute the good performance to hard work by the students. They were focused, they were disciplined, they were committed to their academic work. I also attribute it to the support by the teachers. The teachers worked very hard.
Effort ile walimu waliweka, effort ile wanafunzi waliweka, support ya Ministry of Education, support ya wazazi, tunashukuru kwa sababu kupitia hayo yote na Mungu akiwa mbele, basi leo tunaweza kucelebrate.
Tumefurahi kwa sababu mean score imeinuka kutoka 8.0 to 8.4 na tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Tunatarajia hata mwaka ujao tutaweza hata kufanya zaidi kuliko vile tumefanya.
Katika shule ya wavulana ya Machakos, wanafunzi 337 walipata alama ya C+ na zaidi, wanafunzi 320 wakipata alama ya C+ katika shule ya Mwihai iliyo kaunti ya Embu. Hata hivyo, katika shule ya wasichana ya Machakos, gredi ya wastani ikipungua kutoka 7.611 mwaka uliopita hadi alama ya 7.29 mwaka huu.
Our students have posted significant improvement from the previous year. We have had 8 A plain. Students who scored A plain were 8 and 46 A minus, B plus 60, B plain 96. The students who scored C plus and above were 437.
Have a record number of boys with the A and we have 23. Tuko na 23 wale wamepata A. Mwaka huo mwingine tulikuwa na 8, na mwaka huu pia A minus zikafika 44 kutoka 20. Tumefurahi kwa sababu mean score imeinuka kutoka 8.0 to 8.4.
And I got an A of 84 points. I was expecting an A, but I wasn't expecting an A of 84, but I got an A of 84, so I thank God. And I'd like to be an oncologist in future and pursue my dreams. And I'd like to advise everyone out there to believe in themselves and to have confidence in what they're doing and to always strive to be the best at what they do.
Katika kaunti ya Makueni, shule za wasichana zilionekana kufanya vyema ikilinganishwa na shule za wavulana, shule ya wasichana ya Mbooni ikipata alama ya wastani ya 9.4 ikifuatwa na shule ya wavulana ya Makueni kwa kupata alama ya 8.8. Shule ya wasichana ya Mwaani ilitajwa kama shule iliyoboresha matokeo yao ikilinganishwa na mwaka uliopita.
We also know last year there was a lot of instabilities in other schools. Mwaani Girls is the only school around here who never experienced any level of instability. We remained in school even when most of the schools went home.
And I remember that group came even earlier. The Form 4 were here even earlier. Keep revising for this particular examination. The hard work by the teachers cannot be ignored.
Baadhi ya shule zinazofadhiliwa na kanisa la ABC pia zikionekana kufanya vyema katika mtihani huu. Shule ya wasichana ya ABC Mbitini ikipata alama ya wastani ya 7.25, wanafunzi 215 wakipata alama ya C+ kwenda juu.
Wanambitini mwaka huu tutanyakua nambari 1.
Isaac Musyoka, makala ya elimu na Undugu.
Na makala hayo ya elimu na Undugu yananipa fursa kusoma jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. David Lomayana anasema anatupata sawa kabisa. Melon David Tukuyo kutoka SCK Maria Comprehensive School anasema hongera Mbooni Girls na Makueni Girls. Anasema kwamba Makueni hoye, Undugu TV ni nyumbani. Na muda umenipa kisogo, naomba niweze kutamatishia taarifa zetu kufikia hapo. Nimekuwa wako Sebastian Maria. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook kama Undugu TV Kenya na pale TikTok kama @UnduguTV. Nakutakia usiku mwema, kwa heri.